Mashabiki wa timu ya SS Assad wamesema kwamba baadhi ya wachezaji wa timu ya kwanza huwa wanacheza mechi za ulaji, na wazungumzia mechi ambazo ni za kule mitaani, angalau wapate pesa, kitu kama hicho. Je, pengine kuna ukweli hapo?
Hiyo ni kweli, lakini pia tunajaribu kurekebisha kwa sababu huwezi kumkataza time nyingine, kwa sababu yeye maybe ana family, okay, unaongea nao pia. Hiyo si sababu ambayo tumelose sana. Sisi game za kwanza kwanza tulikuwa tu train, vijana wengi walikuwa hawapatikani, ni kama kulikuwa na siasa siasa fulani, lakini tulikaa nao na tukaongea nao wote, wamerudi. Sasa hizi game mbili tumecheza vizuri. Hii ya leo friend, wajua hii ni friend, ilikuwa tunakuja kujaribu watu wageni, ilikuwa haina haja kwa ati tuje na timu yote. Sasa tumejaribu wale wageni na wamecheza vizuri, lakini hiyo vile unasema ni kweli, lakini tumeongea sasa hii tumerekebisha kile kitu, watu wote wanakuja mazoezi. Hata hii game ya Vihiga, naomba mashabiki wetu waje kwa wingi, maana tunachezea Shamu ground na tutakuwa na timu itakuwa vizuri na tutashinda hiyo game.
Na kumekuwa na sekeseke kwamba uwanja wa Jumba Sita utakuwa unatumika, na hivi sasa nasikia umeniambia kwa kuna Shamu. Vipi, pengine limesema?
Sisi tumerekebisha uwanja wa Shamu, tumeweka hiyo waya, tumeifanyia kile kitu uwanja wa Shamu, taa iko ni mali ya maji, hiyo ni ground nzuri. Hiyo ndio unaona tutacheza, maana tushaweka hiyo waya, tumeweka gate ya kwa watu wanaingia na kwa hivyo hiyo ndio ground tutatumia. Nyumba sita hatuwezi kutumia. Okay, ni ground poa, lakini sasa pia haijakuwa na nyashi, itatupatia time, lakini Shamu ground ni ground ambayo iko na manyashi tayari, ni iko green na ni ground ambayo watu wengi wanaijua vile watu wanacheza.
Tukimalizia, mashabiki wa SS Assad na mashabiki wa mpira kutoka Kwale kwa ujumla, pengine watarajie nini kutoka SS Assad?
Sasa hii mashabiki watarajie mambo mazuri, kwa sababu wakati hata kwenye maisha wakati mgumu huenda ukaisha ukakuja wakati rahisi. Kwa hivyo sio ati hata Roma haikujengwa siku moja. Sisi tumeingia ile ligi na tulipoingia kwenye ligi tulikuwa na matatizo kidogo ya kuwa wachezaji walikuwa hawaji, alafu tulikuwa recruit hatukutrain, tulirecruit tayari tukaanza game ya kwanza, tukacheza game ya pili, ya tatu, lakini sasa hii kwa vile bidii na vile vijana wameamua kutrain, mimi niko na imani tutafanya vizuri, hata kama tutamaliza namba 1 to 3, lakini tunamaliza hapo 4 to 5 mpaka 6 tutabaki ligi, alafu ndipo tujipange kwa mwaka mwingine.
Asante, shukrani sana kocha.
Inshallah. Sawa sawa.
Picha.